فضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. Yana tulisimama mwisoni mwa kuifasiri aya ya pili na ya tatu ya Suratul Inshirah inayotuambia wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak. Na nilijaribu kueleza rai nyingi zimezotajwa na wanazuoni wanatafsiri. Mwisho nikasikilia katika kuieleza nadharia ya Ayatullah Shahid Mutahhari. Shahid Mutahhari, kama nilivyobaini yana, alitutaka sisi wakati tukitaka kuifahamu aya hii au aya hizi mbili, wa wada'na anka wizrak, turudi katika zile aya za Nabii Allahi Musa alayhi salam, wakati alipokuwa akimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwambia Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, mpaka akasikilia akamwambia waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri. Tutapata kwamba Nabii Allahi Musa alayhi salam katika mambo ambayo kwamba alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alimuomba sharhu sadri, alimuomba taisirul umur wa yassir li amri, alimuomba kupoa waziri wa kumsaidia kuangata mzigo, na waziri ule awe atatoka ndani ya nyumba yake. Ndo akamwambia waj'al li waziran, sio min ashabi bali min ahli, kutoka watu wa nyumbani kwangu. Na Mwenyezi Mungu akampa. Sasa tukia katika Alam Nashrah, tunaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam sifa ya sharhu sadri, ya moyo mkundufu, moyo ambao kwamba waweza kuangata mazito wakati wa mapambano. Utapata vile vile Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alihitaji msaidizi, kwa sababu mzigo ulikuwa ni mzito. Na mtume kuhitajia usaidizi haimaanishi kumkosoa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, haimaanishi upungufu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. La, akili zisikimbie kwenye fikra sampuli hili, kwa sababu ikiwa Nabii Allahi Musa wa kupambana na Firauni mmoja, Nabii Allahi Musa ambaye kwamba alikuwa ni mtumi wa taifa moya la Bani Israila peke yake, ende akawakomboe kwa Firauni, alihitaji msaidizi. Kutakuwa kuna kosa gani au kuna upungufu gani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam akihitaji mwenye kumsaidia? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Nabii Allahi Musa, idhhab ila fir'auna innahu tagha, Nabii Allahi Musa ndipo alipomwambia Mwenyezi Mungu, mambo ni mazito, Firauni ni mzito, na umma nitakao kuongoza pia unapasua moyo nao sampuli zake. Kwa hivyo ya Rabbi, kwanza ni pamoyo wa kuangata hunu umma wangu, maana kama kuangata jabali, kuangata Bani Israila. Akamwambia Rabbi shrah li sadri kwanza, Ikundua hichi kifua changu niweze kuangata maudhiko ya hawa umma ni waongozao. Kisha unipe na nini? Ulimi wa fasaha, ili maneno yangu yaweze kumwingia Firauni, yaweze kuyakubali na wale wapotofu. Kisha pia unipe na msaidizi, kwa sababu kazi ni ngumu. Ndio akamwambia waj'al li waziran min ahli Haruna akhi. Sasa nikanena neno la wazir katika lugha ya Kiarabu latokana na kilma cha wizr, na alwizri ni mzigo mzito. Kwa hivyo wazir ni ule anayekusaidia kuangata mzigo mzito. Ndio Nabii Allah Musa alimamkua Haruna ni nani? Ni waziri wake, yani ndio atakayekumsaidia kuangata ule mzigo wa kuongoza watu. Na ndio utaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama zinavyoeleza zitabu za tarikhi, wakati alipoteremshiwa amri, kwa sababu amri za kutawanya mtama kinaga ubaga zilikuwa mbili, kama tunavyojua tarikhi ya Kiislamu kwamba Mtume alikifanya dawa kwa siri, ndivyo alivyoanza kwa muda wa miaka 3 takriban. Kisha kukaya amri sasa, wakati wa siri umemalizika, sasa ni lazima kila kitu kizungumzwe wazi wazi, atakao wasotaka shauri zake. Ndio akaambiwa fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin. Lakini kabla ya kuambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam atoboe wazi kwa watu wote, kwanza aliambiwa aanze na famili yake. Ndio Mwenyezi Mungu akamteremshia ile aya inayomwambia wa andhir ashiratakal aqrabin, wahofishe kwanza wale jamaa zako wa karibu, kwa sababu mtu ataka aande kwake kabla ya kwenda nde. Mtume sallallahu alayhi wa sallam akamamkua al-Imamu Ali, na wanatarikhi watuambia wakati ule alikuwa na miaka 13 14, yani bado ni kijana mtoto. Akamwambia nifanyia chakula cha watu 40. Kafanywa chakula, wakaalikwa kina Abu Jahli, kina Abu Lahabi, wote, kina Abu Talib, kina Hamza, yani wale Bani Hashim. Walipomaliza kula, Abu Lahabi akapatiliza, akatupa maneno fulani ya mizozo kwamba wao wameweza kuwaroga sijui ni yao, ikavundika. Baada ya kile chakula, Mtume asiwapate kuzungumza nao wale, wakamshopoka siku ile ya kwanza. Ikabidi kufanywe tena mara ya pili, likawa hivyo hivyo mpaka mara ya tatu kama wanavyoeleza muarikhini. Baada ya mara ya tatu ndipo Mtume alipomaliza kuwapa chakula akasimama. Angaliani hizi lugha zinazozungumzwa, tunataka kuifasiri hii aya sisi. Alinena maneno mingi mwanzo kwamba lau mimi nimewaambia kuna kadhaa mtaniamini? Akamwambia bila shaka, wewe sisi hatukukuona na urongo. Akawa awapangia zitangulizi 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 mpaka mwisho akajitangaza kwamba yeye ni mtume. Kisha akawaambia faman yuaziruni ala hadha al-amr ala an yakuna akhi wa wasiyi wa khalifati fikum min ba'd. Akawa auliza ni nani atakao kunisaidia mimi? Akatumia neno la wazir, azara. Man yuaziruni, ni nani atakaye kunisaidia mimi kuangata mzigo hunu, na akikubali kunisaidia mimi nimeamua nitampa zitu zingapi? Zitatu. Atakapokufanya hivyo atakuwa ni ndugu yangu, ala an yakuna akhi wa wasiyi wa khalifati, atakuwa ndiyo ndugu yangu na ndiyo wasia wangu na ndiyo khalifa wangu. Wanena mara ya kwanza akainuka al-Imamu Ali, na ni kijana mtoto. Mtume akamwambia keti, akamwambia ana ya Rasulullah, ndio nitakuwa waziri wako. Mtume akamwambia keti. Akarudi akanena tena, asiinuke mtu mpaka akainuka Imam Ali, akamwambia keti. Akarudi akanena tena mpaka mara ya tatu, akagonga Mtume sallallahu alaihi wasallam mkono wake yula mkono wa al-Imam Ali, akinena inna hadha akhi wa wasiyi wa khalifati fikum fasma'u lahu wa atiu. Allahumma salli ala Muhammad. Kwamba huyo ndiyo ndu yangu, ndiyo wasia wangu, ndiyo khalifa wangu kwenu nyinyi, kwa hivyo msikizeni na mumtii. Wakainuka Makureshi hutekezanya, wakimfanyia dashere Abu Talib kwamba kishindo sasa hiki ilikuwa yeye tu, sasa umeamrishwa mpaka umtii na mwana wa kijana cha miaka 10 na ngapi? 13. Umeambiwa fasma lahu wa ati. Kukanda stihizai, stihizai zikafanywa, wakashika ndia wakaenda zao. Na hii jambo la stihizai, kitu cha kusikitisha leo wakati tulionao zatumika sana. Leo wasikia mtu tuko na ikhtilafu za kimadhahabi, akwambia haya kuwa Khalifa Ali tumempa kiti. Yani ukisikilia hadi, yani wewe ukiwa wazungumza umetoa na hadithi, usikilia ukawa kufanywa stihizai. Umesikia bana, yana ameweza kutauliwa khalifa nani? Ni Ali, ameweza kupoa kiti. Kwa tutafanywa nini? Dashere zitu kama hizi. Ndio namna Makureshi walivyomfanyia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii hadithi, kitu cha kusikitisha ni kwamba imejaribu kufinikwa. Ukenda kwa mwanachuoni mmoja ana vitabu ziwili, Al-Alamatu Tabari ana kitabu cha tarikhi, ana na kitabu cha nini? Cha tafsiri. Katika vitabu hizi ziwili zote amekieleza kiswa hiki cha wa andhir ashiratakal aqrabin, lakini kwenye kitabu kimoya ameeleza kama vile nilivyokisoma sasa yao. Kwenye kitabu kingine ameondosha yale maneno yote yanenao inna hadha akhi wa wasii wa khalifati, na badali yake amenena inna hadha kadha wa kadha wa kadha. Kumewekwa kadhaa ngapi? Tatu. Kadhaa kadhaa kadhaa. Basi huyu mwanachuoni wa zamani tunaweza kunena mawimbi mingi alimtukua nyuma. Tukenda Misri tunapambana na Muhammad Hasanain Haikal, mwandishi maarufu wa Kisunni wa tarikhi. Huyu ana kitabu chake cha maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chapisho la kwanza la kitabu kile ametia inna hadha akhi wa wasii wa khalifati fikum. Ilipomalizika kununuliwa chapa cha kwanza, ikabidi kichapishwe mara ya pili. Chapa cha mara ya pili ikaondoshwa, ikatiwa kadha wa kadha wa kadha. Kisha waambiwa hii hadithi ni dhaifu. Sasa kama hadithi hii ni dhaifu, ni lipi lilowafanya wale wanazuoni wasiwate tu ikawa dhaifu mpaka wakawa watasita waweke na kadhaa wa kadhaa wa kadhaa? Hili ni suala muhimu ambalo kwamba wataka Waislamu wakisoma zitabu wajiulize, kwa nini kuondoshwe maneno kuwekwe kadhaa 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 kwenye maneno matatu? Sasa nisitoke kwenye maudhui, ndio utakuya kuona wa wada'na anka wizrak katika suratu Alam Nashrah. Mwenyezi Mungu amwambia Bwana Mtume, tukakuondoshea mzigo, tukakupunguzia. Si mzigo wa maasia wala wa kitu chochote, ni maana tulikupa msaidizi, tulikupa nani? Waziri, kama vile tulivyompa Nabii Allahi Musa waziri akawa ni Harun. Kwa hivyo na wewe tulikupa waziri ambaye ni Ali, atakusaidia kuangata mzigo kama hunu. Ndipo pale Mtume sallallahu alayhi wa sallam akamwambia al-Imamu Ali, anta minni bimanzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di. Wewe kwangu mimi daraja yako ni kama daraja ya Nabii Allah Ibrahim kwa Nabii Allah Musa, isipokuwa tu baada yangu hakuna tena nini utume. Wewe kama Nabii Allah Harun kwa Nabii Allah Musa.
Ile daraja alokuwa nayo Nabii Allah Harun kwa Nabii Allah Musa ndio daraja alikuwa nayo al-Imamu Ali kwa mtumi, ukiondosha peke yake utumi. Wengine hukwambia huwezi kumfananisha Nabii Allah Harun na Imam Ali kwa sababu Nabii Allah Harun alikufa kabla ya Nabii Allah Musa. Mwanaelewa uzuri? Al-Imamu Ali alikufa baada ya. Kwa hivyo uko wapi mshabaha? Mimi nanena ni kuzia mno kwa kutoielewa balagha, kwa sababu wakati unapomwambia mtu wewe ni kama simba, hii ndio tashbih, huwa una sifa fulani waikusudia ya kumfananisha na simba. Si lazima kila alonacho simba awe nacho yeye. Kiwa tusoma balagha kwa uzuri, huwezi ukanena kwamba simba una ndevu ndefu hapa, huyu hana ndevu ndefu. Huwezi ukanena kwamba simba anamkia, huyu hana mkia. Kwa hivyo haitosihi kumfananisha na nini? Na simba. Kitu kikifananishwa na kitu huwa ikilengwa sifa fulani peke yake, si lazima kila alonacho mushabahu bihi akitukue mushabbah. Sio, mwanielewa uzuri? Kwa hivyo mtumi anapomfananisha Ali na Nabii Allahi Harun, aikusudia daraja alokuwa nayo Nabii Allahi Harun kwa Musa. Si lazima ikiwa Nabii Allahi Harun alikufa mbele ya Musa na Imam Ali afe mbele ya nani? Ya mtumi. Nafikiri umenielewa uzuri. Na wako utasikia Waarabu wakitunga anta shamsu, si usoma Maulidi ya Barazanji? Anta shamsun, anta badrun, anta nurun, anta iksirun, anta misbahu. Wamfananisha mtumi na yua, wamfananisha mtumi na mwezi. Je, mtumi alikuwa ndori kama yua? Tanena haiwezekani kufananishwa na yua kwa sababu yua lalikuwa ndori, mtumi si dori. Huku huwa nkuzia mno kinena maneno haya kwa kutoelewa. Kwa hivyo si lazima wakati ukifananisha kitu na kitu kiwe kile unachokifananisha kitakuwa na sifa zote. Huwa kuna sifa pekee moya ya lengo wakati ukifananisha. Ukimfananisha mtumi na yua, wategemea mwangaza peke yake. Si lazima yua likiwa kutoka mashariki likienda magharibi na mtumi atoke mashariki ende magharibi. Si lazima yua likiwa ndori na mtumi awe ndori. Si lazima yua likiwa liko mtana usiku haliko na mtumi awe uko mtana usiku hako. Sio namna hiyo katika balagha, wala wenyewe hawazungumzi namna hiyo. Na hii hupoteza sana watu. Kama ule mara nyingine alipokuya kunena Fakhru Razi, anena hii hadithi jahazi la Nuh, mathalu ahli baiti fikum kamathali safinati Nuh man rakibaha naja wa man takhallafa anha gharika wa hawa. Anena mfano wa ahli baiti zangu ni mfano wa jahazi la nani? La Nuh. Sasa Fakhru Razi, mimi nanena Fakhru Razi, sineni wale wanaomnukuu, ndio mwenye ishkali hii. Anena kwamba ahlul baiti ni jahazi, na jahazi ni lazima liwe na nani? Na nahuza. Kwa hivyo ikiwa Mtume ametuambia ahlul baiti ni jahazi, ni lazima tulipande lile jahazi. Lakini tukilipanda lile jahazi, ni nani tatupeka? Nahuza ni nani? Jahazi lenyewe haliwi nahuza, sio? Au umewahi kusikia jahazi lenyewe ndio nahuza? Kwa hivyo ni lazima tupate manahuza, na manahuza ni wale tulioambiwa ashabi kanujumi, ni kama nyota, biayihim iqtadaitum ihtadaitum. Sasa mimi nataka kumuuliza Fakhru Razi na ule anayonakili maneno ya Fakhru Razi, nataka kumuuliza, je, jahazi la Nuhu lilikuwa la safiri? Ilikuwa ni watu wametoka kwenye mui wendao kwenye mui? Au jahazi la Nuhu lilikuwa ni mujarradi wa kupanda tu, mungoje tu mpaka mai yakauke? Hala nijibu ni nyinyi. Jahazi la Nuhu lilikuwa la safiri lendao latoka Syria lendao Jordan au latoka Palestine, au ilikuwa matlubu ni watu tu wapande yu kama kupanda yu la kitanga, kungoja tu ule mfuriko umalizike? Kwa hivyo jahazi la Nuhu lilikuwa halisafiri na wala lilikuwa halitaki nahuza. Ilikuwa usalama wako wewe kupanda tu lile jahazi. Kwa Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati akifananisha Ahlul Bait na jahazi la nani? Hali jahazi lisohitaji nahuza, ni mujarradi wa kupanda. Ukishakupanda tu kwenye lile jahazi ushaokoka, wala halisafiri kutoka Mombasa lendao Tanga kwamba tutahitajia nyota kufuata, tutasafiri vipi? Sasa hii ni kutaka kuzipotosha zile tashbihi na kuzitoa kwenye nini maana yake. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia al-Imamu Ali, anta minni bimanzilati Haruna min Musa, ndio ile wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahrak, mzigo mzito ulikuwa umekuemea maungo yako, tukakupa mwenye kukusaidia kama tulivyompa Nabii Allah Musa mwenye kumsaidia. Na ndio ukienda katika Nahjul Balagha utaipata ile khutba ambayo kwamba Imam Ali ajieleza mwenyewe vipi aliyewa na mtume kutoka kitoto. Anena walaqad kuntu attabi'uhu ittibaa alfasili ithra ummi, mimi nilikuwa nikimfuata mtume kama namna ya kijana cha nyama amfuata mamake, ainuapo yeye guu huweka langu. Alikuwa kila siku akinifungulia pazia za tabia zake na akiniambia nizifuate. Mimi nilikinuka jasho la mtumi mtana na usiku, kwa sababu alikilala na mtumi. Mtume alikimfungia mlezi alimamu Ali, akawa guu lake liko kwenye mlezi na huku huangalia mambo mengine, saa zote amsuza alimamu Ali. Na alipokuwa hamuona hatui, alikimtukua akimweka kitandani chake, wakiifunika blanketi moya, kwa sababu ameyewa na mtume kutoka ni kitoto. Na alikuwa atuambia nikimfuata yeye wakati akenda katika ghari Hira, katika lile jabali, wakati alipokuwa akenda kiketi pweke mtume kufikiri na kuangalia malakutu samawati wal ardh kabla hayateremshiwa wahi. Al-Imam Ali alikuwa akituambia mimi nilikenda naye kwenye lile jabali katika kipindi ilikuwa haonekani na mtu mwingine isipokuwa ni mimi. Alikuwa hakubali kuingiliwa na mtu wakati akiketi faragha kwa ibada zake, mpaka nikawa nasikia harufu ya utumi kutoka kwake. Tuambia ashumu ruha nubuwa au riha nubuwa. Baada ya kuteremka wahi, alimamu Ali anena nilisikia mgongo. Nikamuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika jabali, ma hadhihi rannatu ya Rasulullah, huu mgongo mwanni? Mtume kabla ya kumjibu alimamu Ali ule mgongo wanni, mwanzo alimzungukia akamwambia, innaka tasma'u ma asma, wewe wasikia ninalolisikia mimi, watara ma ara, na waona ninaloliona mimi. Wallahi innaka la wazir, wewe ndio waziri wangu, kwa sababu huu mgongo uliosikia wewe sidhani kwamba kila masikio yamesikia, ni watu fulani walosikia. Kwa hivyo sasa, baada ya kumwambia maneno hayo, ndio aya amwelezee ni mgongo wa nne ule, amwambia huyo ni shetani, amekata tamaa sasa kuabudiwa tena katika ardhi. Kwa hivyo ni kitunu chake cha mwisho akipiga baada ya mimi kupoa utumi. Kwa hivyo wewe umesikia mgongo kama hono, wala wa innaka lasta binabii, wewe si mtumi, walakinaka la wazir, lakini wewe ndio waziri wangu. Kwa hivyo kutoka akianda kazi ashatangazwa kwamba huyu ndio nani, ndio msaidizi wake, na ndio Mwenyezi Mungu akwambia wa wadhana anka wizrak bialiyin, tulikuondoshea mzigo wako tukakupunguzia wakati tulipokupa waziri wa kukusaidia mzigo ambao kwamba anqadha dhahrak, umekulemea mgongo wako. Kwa hivyo hii kwa ufupi ndiyo nadharia ya Shahid Mutahhari katika kuifasiri aya hii ambayo yaeleza neema ya pili ya kupoa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya neema ya kwanza. Sasa twendeni katika aya ya 4 na neema ya tatu, kwa sababu tulinena neema ni tatu zilizobainiwa na suratul Inshirah. Ya kwanza ni sharhu sadri, ya pili ni wad'ul wizri, ya tatu ni rafu dhikri. Mwenyezi Mungu akamwambia warafa'na laka dhikrak, na tukauinua utayo wako. Nini maana ya kuuinua utayo wake?
Kuuinua utayo wake yani ni kutangazika. Japokuwa watu wajaribu kukuseta, japokuwa watu wajaribu kuizima nuru yako ya Rasulullah usiku na mtana, kutoka kina Abu Jahli, lakini nuru yako haizimiki, kwa sababu ni guarantee kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ina la mtume litabaki yu warafa'na laka dhikra. Haiwezekani kabisa. Ni kama ile yuriduna liyutfi'u nura Allah biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Hii ni tabu ukishindana na nuru ya Mwenyezi Mungu kwa midomo yako, kwa maneno yako, kwa mayowe yako, kwa kifua chako, kwa nguvu zako, kwa kuinua chuma, utapasuka moyo, kwa sababu nuru ya Mwenyezi Mungu haiwezi kuzinyika, na utakuwa wajimaliza, wapasua kifua. Na ndio walipokuwa kina Abu Jahli na kina Abu Lahabi walisikilia wapi? Ni nani yeo awayuwao watu hawa? Wamezikwa wapi? Wajukuu wao kina nani? Kizazi chao nkipi? Hakuna, usisikie jamani. Na ndiyo Hassan bin Thabit mshairi wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam, baada ya aya hii akamtungia Mtume mashairi yake akimwambia, agharrun alayhi linubuwati khatamun min Allahi mashhurun yaluhu wa yashhadu wa dhamma al-ilahu isma an-nabiyyi ila ismihi idh qala fil khamsi al-muadhdhini ashhadu. Mwenyezi Mungu amelitukua ina lake akalitanganya na ina la mtumi wake akalitia kwenye madhini. Kipande cha tano lazima unene ashhadu anna Muhammadan kila siku mara ngapi? Mara tano. Yula mnara. Ni nani atazima utayo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Haiwezekani. Amekuwekea kwenye swala, ukitomtaya swala yako imebatilika. Wewe ni lazima kila ukiswali umtaye Mtume sallallahu alayhi wa sallam, kila ukiadhini umtaye Mtume. Yani umewekewa vitu kadha wa kadha za faradhi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ni lazima uzifanye. Kuna zaidi ya hivi? Lakini watu walitaka kulizima ina la Mtume, na ina la Mtume halizimiki. Ukikumbuka Uislamu wakumbuka utumi, ukikumbuka Qur'ani wakumbuka Mtumi, ukikumbuka sala wakumbuka Mtumi, ukikumbuka mwadhini wakumbuka Mtumi, ukikumbuka sala wakumbuka Mtumi, ukikumbuka saum. Kila unapoketi wewe, sisi tu hapa kuketi ni zaidi ya mara 100, ni lazima tumtaye nani? Mtumi sallallahu, tutake tusitake. Hii ndio ile warafana laka dhikrak. Ndugu zangu Waislamu, kitu cha kusikitisha ni kwamba huku kuinuliwa ina la Mtumi sio kuliudhi kina Abu Lahabi au kuliwaudhi kina Abu Jahli, la, kuna waamkuli wao Waislamu waliudhika. Wale sisi tu waamkuli wao ni Waislamu walikuya wakaudhika. Ibnu Abil Hadid katika kitabu chake Sharhu Nahji al-Balagha amenakili kiswa hiki, amnukuu bwana mmoja amkuliwa Az-Zubair ibn Bakkar. Zubair ibn Bakkar amnukuu Ibnu al-Mughira. Mughira alikuwa ni katika mawaziri wakubwa wa dola ya Bani Umayya, kwamba huyu aliingia siku moja kwenye baraza la Muawiya ibn Abi Sufyan wakati alipokuwa ni Amirul Mu'minin. Akamwambia Muawiya, anataka kukupa nasaha, utanipokea? Akamwambia hewallah, nipa nasaha. Akamwambia, hawa kizazi cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam umewatendea maovu sana na umewaandama kila sampuli ya kuwaandama, lakini sasa yao hawana nguvu tena, hata ukawawata hawawezi kukufanya tena jambo, ushawamaliza. Kwa hivyo kwa nini hujaribu kuwafanyia mambo fulani kama kuwapaka mafuta, at least historia ikuzungumze vizuri, uweze kufuta yale maovu ulowafanyia nani? Ibnul Mughira, ambao ni jamaa yake.
Na ni watu wa karibu naye, ajaribu kumpa advice, na wewe karibu utakufa ya Muawiya, jaribu kufuata hii system utafinika yale yaliyopita. Muawiya akamwambia la, haiwezekani. Kwa nini haiwezekani? Akamwambia wata mimi wataka nifanye haya machache ili historia inikumbuke. Kwani ametawali Abubakar akafa, ni nani amzungumzao yo? Azungumzao maneno haya ni nani? Ni Muawiya. Akaya akatawala, yeye hakuwa mkuu wa maina, huwa mkuu wa Ibnu Taim na Ibnu Uday, huwa mkuu kwa maina ya makabila yao. Akaya akatawali Umar, ni nani anayemzungumza mpaka sasa? Husikii isipokuwa pengine utasikia Umar bin Khattab, Abubakar na mlaini Muawiya neno. Hakuna mata yao. Lakini mwangalieni huyu Ibnu Abi Kabsha, kila siku ataywa mara tano kwenye madini. Yani Ibnu Abi Kabsha akusudia nani? Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Ndio ina walikuwa wakimtukania, wakitaka kumfinika, ina la kufinika la kama la kubandika watu wasimuyue nani wakizungumza wao kwa wao. Akamwambia mwangalie huyu Ibnu Abi Kabsha, sisi tumefanya yote, kina Abubakar wamefanya yote, hakuna wazungumzao, lakini yeye huzungumzwa kila siku na mara tano kwenye madini. Wallahi la abalaka, huna baba wewe. Amwambia nani? Mughira, kwamba yani hii huna baba, niondokea, sitaki nasaha yako, illa dafnan dafnan wa suhqan suhqan, tutazika zika na tutasaga saga, hatuwezi kukubali kabisa vitu kama hizi. Na ndipo pale kama alivyopokea Ahmad bin Tahir katika kitabu cha Akhbarul Muluk, asema siku moja Muawiya alikuwa uketizie, mara madhini ameshika ndewe, anena ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, likamshopoka Muawiya akamwambia lillahi abuka. Amkhutubu nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amwambia lillahi abuka yabna Abdillah, e kijana cha Abdillah, laqad kunta aliya alhimma, alikuwa una bidii sana wewe, yani una morali kweli, hukuridhika. Ma radhita linafsika illa an yuqrana ismuka bismi rabbil alamin, hukuridhika mpaka ina lako umelipambanisha na ina la Mungu wako, una bidii sana wewe, limshopoke. Ndio ile Said Jaafar Murtadha al-Amili, mtafiti mkubwa yeo wa kihistoria, katika kitabu chake cha Sera ana mlango zaidi ya peji 60 ameuandika kwa unwani wa ma tukhfi suduruhum a'zam. Unwani ya ile peji 50 ni yale yanaositwa na nyoyo zao ni makubwa zaidi, yalikiwashopoka mara nyingine bila ya nini, ya kukusudia. Sasa utakuya kuona hali ilikisikilia namna hili. Kisha katika kumaliza sura yake hii wama tukhfi suduruhum a'zam, akaja akaweka kiunwani kitoto kingine akwambia wama ashbaha al-laila bilbariha, ifenene mno yeo na yana, yeo ifenene mno na yana. Kwani yeo imesikilia hadi watu wakanena kwamba simbo yangu ni bora hii kuliko mtumi. Ifenene mno yeo na yana, yeo imesikilia hadi watu kaburi za mitumi za watia dhiki. Yeo imesikilia hadi watu waketi wazengea makosa wa kumtia al-Imamu Ali alayhi salam, ambao kazi ile ambao Muawiya alikikodisha watu akiwalipa waibadilishe baada ya hadithi ya kunena anta minni bimanzilati Haruna min Musa, akapoa senti ule dirhamu milioni 1 anene anta minni bimanzilati Qaruna min Musa. Mtu apoa pesa cash aondoshe Haruna, anene qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam anta minni bimanzilati Qaruna min Musa. Yeo kumeweza kutolewa pesa ikawekwa hadithi kwamba ati al-Imamu Ali wakati wa Fatima uko hai alikwenda kumtaka kijana cha Abu Jahali kumuoa. Mtumi zikampanda, akatoka akapanda kwenye mimbari akaanda kutoa khutba, mwisho akanena Fatima bid'atun minni man adhaha faqad adhani, mwenye kumuudhi Fatima amezie kuniudhi mimi. Kwa hivyo Imam Ali ashamuudhi mtumi kwa kutaka kumuolea Fatima, tena amekosa pa kumuolea mpaka kwenda kumuolea kijana cha adui ya mtumi sallallahu alaihi wasallam. Ndio Sasa tumwate Imam Ali alitaka kumuoa kijana cha Abu Jahali. Hu mtume ni lipi lilomkasirisha mpaka akapanda mimbari? Si yeye alituambia tuoe wake vingi? Si yeye alitupa ruhusa tuoe wake wawili na watatu mpaka wanne? Sasa yeye atakasirika vipi kama mtumi kwa kuwa mwane mumewe ndo kuoa mke wa pili mpaka aende akapande mimbari na atoe hutuba ya kutukana watu? Huyo atakuwa ni mtumi tena? Lakini ndiko kule kukosa kutunga. Sasa ndio ma ashbaha laila bilbariha, fenene mno yeo na yana. Wale wanaotaka kuizima nuru ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam wamerudi tena, lakini kwa nguo nyingine. Wale wanaotaka kuzima nuru za Ahlul Bait na wakiwa ni zibaraka za Bani Umayya pia wamerudi tena na wamfanyia kazi nani? Muawiya. Lakini mimi nawatanabahisha kitu kimoya, kaburi ya Muawiya iko wapi? Suala wajiulize hili. Kaburi ya Yazidi iko wapi? Ni nani anaowazungumza hawa watu katika ulimwengu hunu? Waangalie wale waliokuwa karibu na hawa na waliokuwa wakiwatetea hawa, mwisho wao ulimwenguni ulikuwa ni upi? Je, na wao wataka kuwa katika mwisho hunu? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametukua guarantee, inna shani'aka huwal abtar. Kabisa Sheikh, mwenye kupambana na mtumi, mwenye kupambana na ahli baiti za mtumi, na nikizungumza ahli baiti za mtumi sizungumzi masharifu walioko yeo, nifahamike uzuri, nazungumza ahli bait first, ambao huu sharifu tulionao sisi haungekuwa na maana kama si hawa maimamu 12. Kwa hivyo ikiwa kuna sharifu, ikiwa kuna mtukufu, basi utukufu wa watoka kwa watu hawa, na hawa ndio msingi wa nini? Wa utukufu. Kwa hivyo mwenye kupingana na hawa, mwenye kutaka kuwatia dosari hawa, mwenye kuwa spika la Bani Umayya la kutangaza maovu ya hawa, hoyo mwisho wake ni mwisho wa Bani Umayya. Yeo ukenda Sham wauliza kaburi ya Muawiya, utapeka kwenye yala taka. Sawa? Ukenda ukiuliza kaburi ya al-Imamu al-Hussein ambao kitwa kilitupwa kule, mwili ukatupa kule, ni kaburi ya dhahabu. Ni mamilioni ya watu wangoja nafasi kuibusu ile kaburi. Huu ndio ulikuwa mwisho wa watu hawa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Bwana Mtume, katika neema ya tatu nilokupa, nilikupa sharhu sadri, nilikupa moyo wa kuangata, kwa sababu mambo ya kuongoza ni magumu kama nilivyozungumza kwa urefu. Kisha wawadhana anka wizrak, nikakupa msaidizi kwa sababu mzigo ni mzito, kama tulivyompa Nabii Allah Musa Harun msaidizi, na wewe tukakupa waziri. Warafa'na laka dhikra, na utabaki milele, ina lako ndio liko juu, na ndio utakuwa kumpata ule mtaalamu wa Kiingereza ambaye kwamba si Muislamu, Bernard Shaw. Bernard Shaw asema lau Muhammad atadhihiri katika ulimwengu hunu kwa muda wa kunywa kikombe cha kahawa, aweza kutatua matatizo yote. Wakati alipokuwa akizungumza matatizo yaliyoko ulimwenguni, ni nani anayeweza kuyatatua? Akanena maneno kama haya. Yeye hamwamkui mtumi wala hamwamini kwamba ni mtumi yeye, lakini amwamini kwamba ni mtu mwenye fikra kubwa. Ndugu zangu Waislamu, mpaka hapa ndiyo tutakuwa tumekamilisha chawanyo cha kwanza cha Suratul Inshirah, na kesho insha Allahu Taala tutaingia kwenye chawanyo cha pili kwa kitupa uhai cha tatu, na ndio tuihitimisha Suratul Inshirah. Kesho tuangalie Mwenyezi Mungu atupa msingi wa jumla wa maisha. Sasa ametuonesha mtume ni vipi, na ataka kukwambia haya pia wewe waweza kuyapata. Wewe waweza kupata sharhu sadri, wewe waweza kupata waziri, tukakupa msaidizi mwenye kuangatia mzigo. Wewe twaweza kuliinua ina lako, na likiinuka hakuna atakao kuliseza. Lakini ukiwa utafahamu filosofi moja peke yake, inna ma'al usri yusra, bas msingi huu ukaweza kuumiza kifikra, kiakili, na ukauelewa ni nini, wewe waweza ukapata neema hizi tatu. Ukisha kuuelewa hunu msingi na ukizitaka hizi neema tatu, funguo zake ni hizo aya za mwisho, fa idha faraghta wa ila rabbika. Inshallah nitawafafanulia kwa urefu ni vipi mambo haya.
Siku mbili zilizobakia. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.